بالبال، والصلاة والسلام على الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الأعزاء من الطلاب والعلماء، لقد وقفت أمام عز حضراتكم لألقي إلى مسامعكم شيئا مما نتعلمه في هذا المركز، ألا وهو فن السمعيات، تأليف العالم العلامة السيد حسن جمال الليل رحمة الله عليه، مما يتعلق بعلامات الساعة وأشراطها. وقبل أن أدخل في عين موضوعي أقدم إليكم تعريف اسمي واسمي عبد الله بن توكي، قدمت من هورهورو تانغا، وأنا في الصف الخامس الابتدائي من القسم الداخلي. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أشراط الساعة، na kutokamana na dalili za kiyama, tuluu shamsi min magharibiha, ni kuchomoza kwa jua kutoka upande wa magharibi mwake. Wa khuruju dabati wa ghairiha, na kutoka kwa mnyama na mengine yasokuwa hayo. Fa idha nazalatil qiyamatu, basi pindi kitakaposhuka kiyama, tuzalzalu al-ardu, itatikiswa ardhi, watusayyaru aljibalu, na yataondolewa majabali, wayanfukhu Israfilu fisur, na atapuliza Israfili parapanda, fatara nnasa sukara, basi utaona watu ni wenye kulewa, wama hum bisukara, na wala hao si wenye kulewa. Fayamutu jamiu lkhalqi, basi vitakufa viumbe vyote, hata almalaikata kulluhum, mpaka malaika wote, wala yabka illa Allahu wahdahu subhanahu wa ta'ala, na hakuna atakayebakia isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee. Utakatifu wa mawi ni wake yeye na atukusheo. Thumma yab'athu Allahu khalqa binnafkhati thalithati, kisha atafufua Mwenyezi Mungu viumbe kwa mpulizo wa tatu. Watubaddalu al-ardu, na itabadilishwa ardhi.
Sawa, fanye ujumbe fanye
Watutwa samau, na itakunjwa mbingu. Watujmau nnasu fil mahshar, na watakusanywa watu katika kiwanja cha mahshar.
ambayo milango amemnanza vipi na mlango amemnanza
Yakifu nnasu fi saidin wahidin, watasimama watu katika kiwanja kimoja.
kia
Wa huwa mawqifu lqiyama, nayo ni sehemu ya kiyama.
tarehe ya
Yakifuna mashaa Allah, watasimama muda atakaotaka Mwenyezi Mungu. Thumma yushafiu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kisha atatakia shifaa mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake.
sallallahu Allahumma salli
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa hiya shafaatul udhma, nayo ndio shifaa kubwa zaidi. Thumma yushafiu al-anbiya wa ghayruhum min
Akabezerere nguvu.
iraja
almu'minin, kisha atatakia shifaa manabii na
kaja kupiga debe enda piga
Piga kaza
wengine wasiokuwa hao kutokamana na waumini.
bado
kuja kupiga debe.
Yuqafu kullu ahadin baina yaday Llahi ta'ala, atasimamishwa kila mmoja baina mbele yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fayasaluhu, basi atamuuliza yeye. Laisa bainahu wa baina rabbihi turjumanun, Basi hakuna baina yake na baina Mola wake mfasiri lugha. Thumma tuzanu al-amalu, kisha tekwa kwenye wizani matendo. Thumma tunsharu lkutubu, kisha vitaenezwa vitabu. Thumma yufidhuna ila alhaudhi, kisha atamiminika mpaka kwenye birika. Thumma yamuruna ala sirati, kisha atapita juu ya sirati. Wa huwa jisrun, nalo ni daraja mamdudun, lililonyooshwa ala matni jahannam, juu ya ukingo wa moto wa jahannam.